Nimekutana na ndoa kadhaa ambazo zimepitia shida sana. Nimekutana na ndoa ya dada moja imeleta shida sana, vurugu mechi. Mwanaume anasema Janet, mwanamke aliyemuoa ni mkorofi, yeye ana mwanamke aliyekuwa anaitwa Anet, huyo ndo ambaye yeye alimbikiri. Yaani fikra zake zote ziko kwa yule ambaye alimbikiri, ambaye hakumuoa, alimbikiri huko wakaachana kwa sababu alimuona Janet akaona mzuri zaidi akamuoa Janet. Janet alivyokuwa anaolewa hakuwa bikira, lakini kulikuwa kuna changamoto tu za tabia za hapa na pale. Kwa hiyo akawa anatofautiana na mume wake. Mume wake kila siku anamkumbuka yule, anamkumbuka Anet. Vurugu kubwa, na hivi ninavyoongea na nyinyi, mwanamume kaondoka, walikuwa hapo Kibaha. Kaondoka hapo Kibaha, yuko Mbeya, mwanamke yuko pale. Yaani mahusiano yameshindikana. Mwanaume anatamka hayo maneno. Maneno kama hayo akitamka, unamwambia mwanaume hili neno unalotamka sio, kwa sababu ulimuoa mke wako, na sio kwamba alikuficha kwamba hakuwa bikira, alimwambia mume wake. Uliweza kusamea aliyopita, mkaanza maisha. Unavyosema sio, mwanaume yuko tayari kujirudi, mwanamke amegoma. Maneno yamemuumiza mno, amegoma, ameshindwa kujirudi. Kwa hiyo damu inanena, na tunasema agano huanza kwa damu na huondolewa kwa damu. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha kwa watu ambao mnaingia kwenye mahusiano, mnaingia kwenye ndoa, damu ya ubikira ilipomwagika, isiposhughulikiwa ipasavyo, ikaondolewa, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu ina nguvu kama nilivyosema, ina uwezo wa kuondoa madhara yaliyowahi kutokea na kuweza kuleta agano jipya tena. Kwa hiyo kama isiposhughulikiwa, ile damu ya ubikira huko ilikomwagika inaweza ikawa inapiga kelele mpaka ikavuruga huku ndoa baadaye. Kwa hiyo katika kujifunza kwamba ndoa ni agano, hili ni eneo muhimu sana na kuna maombi marefu sana. Sijui kama leo tutapata nafasi, kwa vile nataka kuitambulisha hii fomu, nafikiria tunaweza tukaingia kwenye hayo maombi kesho. Leo hatutaingia kwa undani. Amina. Lakini kuna habari ya damu ya Yesu ikimwagika na Yesu Kristo akitamka kwamba ile damu yake imewekwa wakfu kwa ajili ya mkuu ambaye yuko juu yake. Tunaiona hiyo kwenye Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 28. Anasema kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo damu yake ilivyomwagika iliwekwa wakfu kwa mkuu ambaye ni mkuu kuliko yeye. Sasa damu ya ubikira nayo inafanana. Damu ya ubikira inapomwagika ina mambo yanayofanana sana. Kuna siku nilikuwa naongea na dada mmoja ameolewa na watoto watatu sasa. Aliolewa mkubwa sana tu, aliolewa na miaka kama 32 hivi. Na Mungu alimsaidia mpaka anafunga ndoa alikuwa bikira. Na alipita kwenye misukosuko mingi, namshukuru Mungu kwamba hapa leo nina binti mmoja. Alipita kwenye misukosuko mingi, alishakuwa na boyfriend, anasema alipendana naye sana. Huyo boyfriend alimwambia hawezi kumuoa kama hatafanya naye mapenzi kabla ya ndoa. Na waliachana kwa sababu hiyo tu. Anasema ilimuumiza, lakini aliamua kwamba mtu ambaye atataka kulala na mimi ndio condition ya kunioa, basi niko tayari tuachane. Kwa hiyo waliachana. Nimesikia vijana wa kiume, mtapoteza wake wazuri kweli, mkitaka mwanamke ambaye lazima ulale naye. Mwanamke mwenye hofu ya Mungu utampoteza. Umesikia binti? Uwe tayari kupoteza mwanamume yote ambaye condition yake ni kulala na wewe kabla ya ndoa. Kwa hiyo yeye aliweza hizo hatua, akaja akapata mwanamume mwingine. Wakaenda vizuri, wakaja wakafunga ndoa. Sasa akawa ananisimulia, ananiambia siku ambayo tulifunga ndoa, tulivyotoka kanisani, nilivyofika nje nikashtuka. Nikasema, he, kuna nini kinafuata baada ya hapa? Anasema nikasema kuna nini kinafuata baada ya hapa? Nikaanza kumtafuta mama, alikuwa anatafuta kukimbia. Anasema nikakuta wameondoka. Nikazunguka nikamtafuta mama simuoni, nikamtafuta kila mtu simuoni. Nikasema kia mama basi. Nikatulia. Anasema wakaenda chumbani, akaweza kulala na mume wake. Na ndipo bikira yake ilipovunjwa. Lakini anasema nililia sana, nililia na mambo mengi, lakini kitu kimoja kilichokuwa ndani yangu ni kile kitu cha kwamba kiburi changu kimefika mwisho. Kwa sababu huyu mume wake pia alishakuwa boyfriend wake kwa miaka karibu 5. Alafu sio kwamba alikuwa eti mtakatifu sana, alikuwa anamtaka sana alale naye, na alishamwambia kwamba hapana, subiri tu. Hapana, subiri. Ukilazimisha hicho kitu tutaachana. Sasa akawa anaona kiburi changu kimefika mwisho. Anasema sasa kiburi changu kimefika mwisho. Umeona? Ile neno kiburi changu kimefika mwisho, kinyume cha kiburi ni nini? Ni utii. Unaona? Kwa hiyo unapotamka kiburi changu kimefika mwisho, na ukikutana na wanawake ambao wamepata neema ya kufunga ndoa akiwa bikira, hicho kitu huwa kinakuja. Na kinakuja na message nyingi, kinakuja kiburi changu kimefika mwisho.
Inakuja kwamba ehe, sasa leo nimepatikana. Kwamba sasa nilikutana na wanaume wengi niliwakatalia, hata huyu mwenyewe nilikuwa namkatalia. Sasa leo hapa nimekutana na mwanaume ambaye siwezi kumkatalia. Sijui unaona kama hayo maneno yote yanatamka, kuna huyu ambaye ni mkuu sasa kwangu. Kuna huyu ambaye natakiwa kumtii sasa. So unaona hiyo neno linakuja moja kwa moja. Kuna huyu ambaye sasa sina neno la kumwambia hapana. Kuna huyu ambaye sina, yani inakuja ile ile nafasi ya Yesu Kristo kwamba huyu ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo hata ile damu ya ubikira inakuwa inawekwa wakfu kwa ajili ya yule mwanaume anayevunja ile bikira. Kwa hiyo inatengeneza utii moja kwa moja. Inatengeneza nafasi nzuri ya kumpa mwanamke kumtii mume wake, ambayo ndio nafasi Mungu aliyomwekea mwanamke. Lakini nilikuwa na nani na nilikuwa na namshukuru Mungu hapa nina vijana wakubwa na vijana wadogo. Na mimi naongeaga, mnisamee wanangu ambao ni wadogodogo. Naongeaga kwa sababu siku hizi nimegundua watoto wetu mnajua vitu vingi kuliko tunakaa kila siku tunasema oh, hajui hiki, ngoja nisiseme. Wanajua, wanaharibikiwa. Kwa hiyo mimi siku hizi wanasemaga mwa wazi tu ili niwaambie yale ya kuwasaidia. Kwa hiyo mnisamee wanangu. Amina. Nilikiwa na tafakari hili neno, nikawa na tafakari nakumbuka wanawake ambao wamewahi kulala na wanaume. Ukikumbuka siku ya kwanza, your first experience umelala na mwanaume, ulitumia staili gani? Ziko staili nyingi za kukutana katika tendo la ndoa, nyingi sana. Sawa eh? Lakini ukimuuliza mwanamke yeyote ambaye amepitia tendo la ndoa siku ya kwanza, atakuwa tu alilala chali. Hamna kingine. Kama kuna mtu alifanya kingine, hebu anishirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa tu alilala chali. Unaona eh? Sasa nikawa na tafakari, nasema mtu amelala chali, ana miguu imeachana, ana mikono imeachana. Umeona eh? Kuna neno kubwa pale linatokea pia sana kwamba wewe ndio nimekupa vyote. Sio unaliona lile neno linatokea wazi pale. Wewe ndio nimekupa vyote, kwako sina tena cha kuficha. Umeona eh? Na anaweza mwanamke asimwangalie mwanaume. Kwako sina cha kuficha. Lakini mwanaume anaweza akajificha kwa sababu wanawake wachache sana kwenye ile tendo la ndoa siku ya kwanza anaweza kumwangalia mwanaume. Sio kawaida. Umeona? Kwa hiyo mwanamke ndo anayesema sina cha kuficha, ndo anayetamka wewe ni mkuu. Kwako sina cha kuficha. Cha ajabu baadaye watu wanakuja kutengeneza hela wanawaficha waume zao. Sikia kwanza ile mbona ukuficha? Namna mwanaume anaweza kulala na mwanamke bila kumuona, lazima amuone kwa sababu yeye lazima aone. Vinginevyo atapeleka chakula puani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nini? Nazungumza kwamba damu inapomwagika kwa kusudi, kwa hiari, kwa kusudi, lakini pia inamwagika ikitamka kuna mkuu.